Aje? Mko poa? Mimi nataka nichukue hii fursa kwanza kushukuru Mungu, si ndio? Kwa sababu tulianza hii team bila uniform na at long last side tuko na uniform pair mbili. Pair? Hiyo ingine kuna tu mtu mwenye ametuwekea, lakini tukihitaji atatupea. Sawa? So vijana under 14, congratulations kwanza. Alafu senior team tumesimama na nyinyi tangia tournament ya Baraza ambapo tulipewa hii kit, si ndio? Alafu hiyo ya Osanga pia tukapewa hiyo kit ya green. So majamaa, timu yetu iko sawa. Mtu asiwahi wadanganya ati wewe mara nini nini. Timu yetu iko na iko imara, na tournament yote itatokea tutacheza, sawa? Umesikia? Kuna kwa kila kitu kwa safari ya kufanikiwa kuna challenges, sawa? Na challenges ziko, challenges unajua zikikuja pia ukiwa unajua unafanya kitu mzuri, si ndio? Sasa kitu yenye naweza waambia, tutulie kwa timu, tukue patient, tuombe, tusome, alafu tufanye mazoezi, si ndio majamaa? Kitu kingine sitaki niongelee about shetani. Unajua shetani ni mtu wa ajabu, unaona? Ukipanga mpango wako unaenda hivi mpaka shetani akiwa hapo, lakini lazima tumalizane na shetani ndio tusonge mbele. Na shetani tutamalizana tu naye, sawa? Mimi si ati sina nguvu, lakini sasa mimi nguvu yangu iko kwa akili, si ndio? Au vijana mimi nitadili tu nao polepole, lakini kulingana na sheria, kwa sababu hata pia niliangalia. In fact nilikuwa nishaongea na kila mtu OCS nani nani, lakini nikaangalia pia impact, lakini haina shida, mimi nitadili tu nao juu walipitia kwa mikono yangu, lakini pia wajue lazima kuna maisha after ball, si ndio? Kila mtu anahitaji mwingine. Nilisema rafiki unaweza chagua, lakini jirani huwezi chagua. Hao majamani jirani yangu, mimi sina ubaya nao, hao ndio wako na ubaya na mimi. Wacha wakuje tukutane, tusemezane, alafu tutajua tu vile kunaenda. So kitu tufanye vile tunarudi shule, work hard, sawa? Alafu kwa school team make sure una train, sawa? Finya red hapo hivi.
Nataka.
Vijana wenye wanaenda trials wawili watatu hao, tukienda shuleni tu perform, sawa? Kwa sababu mimi siwezi kudanganya, hata ukitaka kwenda St. Anthony nitakupeleka. Juu vile Abdul amesema, Abdul tulikaa naye kule Musingu, tukikaa naye hapo hivyo. Network yote hata ukimuuliza anajua mimi wasibahatishi. Kama Bukembe mimi by the way ni principal best yangu na kuna biashara zingine tunafanya za hapa na pale. So chance tuko nazo vijana. Na vijana kwenda hapo wasome, wacheze ball. Alafu akitoka hapo unaenda feeder kama kwa Nzoia Sugar FC, sawa? So akina Faridi, bidii, discipline, alafu tukifika huko tujue kitu kimetupeleka huko. Tukimalizia tukirudi nyumbani, salimia wazazi sana, waambie kocha anajielewa amefanya nini? Amewasalimia. Umesikia? Najua kuna wazazi wenye hata tujai kutana, wazazi wengi. Lakini si wengi sana, wachache. Sawa? Waambie kocha anajielewa amefanya nini? Amewasalimia. Alafu anawatakia mwaka mpya, si ndio? So watu warudi shuleni, wasome. Ukiwa na issue nitafute, mimi napatikana. Kama una namba yangu ya simu, mzazi wako ako nayo. Kama umeshindikana kuja hapo kwa duka, tutasemezana, tutamaliza, sawa? Nyinyi ndio heroes wangu, sawa? Nyinyi ndio maheroes wangu. Mimi najivunia sana kukuwa na nyinyi kwa sababu mimi Christmas sikusherehekea tarehe 1 sikusherehekea, lakini nimesherehekea na nyinyi, si unaona?
Yeah. Ndivyo.
Hapa hivi nimewaita hapa hivi kwangu. Nyinyi wenyewe mkuje muone mahali penye mimi nakaa, si ndio?
Mm.
Na mimi nilisema si kwa ubaya, lakini kwa saizi mimi bado sina majukumu makubwa. Majukumu yangu niko nayo ni kuhakikisha unacheza boli vizuri, unasonga mahali penye nafuu usonge, si ndio?
Mm.
Sawa. Tuombe Mungu itakuwa tu sawa. Sawa majamaa? Asanteni kabisa.
Asante.